Bwana, mchezo wa kirafiki Young Africans versus Singida Black Stars umetamatika huku mchezo ukiahirishwa mara baada ya kutokea mvua kubwa katika uwanja wa Airtel Stadium kutoka pale Singida. Tuko na shabiki wa Young Africans Uchebe, tuzungumze mawili matatu. Uchebe, kwema ndugu yangu?
Bwana, mimi niko poa.
Mambo yanaenda
Haya, nawaka kama ninavyo ndevu zangu zinavyowaka hivi.
kama Ikangalombo.
Yule bwana ni hatari.
Ikangalombo.
Ukimtajia mtu Ikangalombo hatamani tena hata kumsikia.
Kuna watu hawataki kumsikia kama akina nani kule?
Hawataki kumsikia kabisa. Waliokula nyoya tarehe 8. Yaani ujasiri, dada zao wanawashinda ujasiri kuliko wao. Yaani dada zao wana ujasiri kuliko wanaume.
Wanalazama wakupizie bwana.
Walikwepa tarehe 8, 18 tukawa nao.
Unaonea lakini.
Ngoja sikiliza. Walikwepa tarehe 8, 18 tukawa nao.
Tarehe 8 18 mkawa nao. Kwani ile wanasema nyinyi ndio mlikimbia bwana.
Sikiliza. Umesikia? Katika vitu ambavyo mimi najilaumu tarehe 8 ni jambo moja. Tulikosea zile mbuzi kuacha waondoke nazo.
Nitakuwa mfanyaje?
Itakiwa tupokee, tuzipeleke pale Jangwani, tutafute sehemu tuzihifadhi. Tuwakande tarehe 8, alafu tuchinje mbuzi tuambie njoo mnywe supu. Ila hiya nisikilize mimi Uchebe Yanga. Yaani zile mbuzi katika vitu ambavyo najilaumu. Kwa nini? Kwa nini? Tulitakiwa tuzipokee, tuzitafutie sehemu tuzihifadhi. Tuwakande tarehe 8, alafu tuchinje tuambie njoo kunywa supu.
Bas.
Basi.
Tena hapa kwa shughuli ya Ikangalombo. Muona bwana kafunga goli pale Uchebe Young Africans. Vipi mwamba huyo anajua?
Yes, na siku zote mimi nimekuwa nikiwaambia kama Uchebe Yanga, tunapokuwa tunazungumzia Jonathan Ikangalombo ni mchezaji kweli kweli na ni winga kweli kweli, ambaye winga asilia na anajua kucheza mpira. Umenielewa? Tunapozungumza habari ya mchezaji winga anatakiwa awe na sifa gani? Umenielewa? Kwanza ukiangalia ni mtu anayeweza kurudi kusaidia timu inaposhambuliwa. Timu inapoenda kushambulia anaonekana. Timu kama iko mido utamkuta yuko mido. Lakini pia anayo nafasi ya kutoka kwenye winga na kuja nao mpira kati au kuja kutafuta nafasi ya kati kama striker. Ndio maana tunasema Jonathan Ikangalombo ni bonge moja player. Bonge moja player. Nisikilize mimi vizuri, mimi Uchebe Yanga. Nawaambieni Jonathan Ikangalombo hakuna mtu mchezaji ligi kuu au hakuna mchezaji ligi kuu anaweza kafikia uwezo wa Jonathan Ikangalombo. Kama yupo aje hapa Kariakoo kwangu mimi Uchebe Yanga, dukani kwangu, na maanisha ninakouza simu, mimi natoa zawadi ya simu,
Utamkabidhi simu.
nampa zawadi ya simu.
Lakini wanasema alikuwa anawekwa benchi na Mpanzu.
Ngoja nikwambie, Kongo sasa hivi haishiriki michuano hii ya AFCON kufuzu kwenda World Cup. Umenielewa? Kwa sababu imeondolewa na FIFA. Ila isingekuwa imeondolewa, Jonathan Ikangalombo ndo namba 11 inayotegemewa pale Kongo. Jonathan Ikangalombo.
Hapo unazungumza kishabiki au kifootball zaidi?
Football. We are talking about number, brother. Number can't lie. Namba haidanganya. Namba inaonekana. Within 4 games ambayo amezicheza almost maybe 200 minutes naweza kusema hata bado haijafika 45, 11, 23 unapata ngapi? 68, 90, 68 pale unapata 76, 79, 79 minutes alizocheza.
Akafunga pia.
Hajakamilisha dakika 90.
Moto wake umeonekana.
Hajakamilisha dakika 90. Kashaweka goli. Hata kama ni friend match. Waulize hicho wanachokitaka kuifananisha na Jonathan Ikangalombo chenye macho kama panzi amezidiwa. Unajua kuna ugonjwa fulani hivi uliwahi tokea wa kuvimba macho. Sasa kile kijamaa ukikiangalia utafikiri kina ugonjwa wa kuvimba macho. Kimecheza takriban game 8.
Tunazungumzia dakika zaidi ya 400. Kiliofa goli ngapi? Ndio maana tunapokuwa tunazungumza namba idanganyi. Mwanajeshi huwa hajifichi. Yule ni moto mwingine. Yule ni moto mwingine. Kila mwenye dhambi atapona pale.
Ina maana tarehe 8 alikuwa na hasira nao sana.
Mimi nataka niwaambie, ni bora walivyoamua kula nyoya.
Maafa angekuwa makubwa.
Amini ninavyokuambia brother. Uliona acrobatic moja aliyoipiga pale KMC kwenye CRDB Federation. Ile ilikuwa imepoa muda wake.
Ile dhidi ya Coastal Union.
Ingekuwa imekutana kwenye muda wake, amini bro, tusingekuwa tunazungumza kawaida. Yes. Jonathan Ikangalombo ni mchezaji mwingine. Ni level nyingine bro. Huwezi kumfananisha na wachezaji wengine. Sisi tunaelewana?
Nakuelewa vizuri.
Lazima mjue kutofautisha. Kuna kanga, kuna kanga na nini? Na kitenge. Lazima mjue kutofautisha hivyo vitu. Kuna kanga na vitenge. Ni vitu viwili tofauti.
Una maana gani hapo?
Umenielewa? Kuna mwingine hapa amekuja ni kanga, mwingine amekuja ni kitenge. Unajua kazi ya kitenge? Unajua kazi ya kanga?
Hapo mama anatusaidia.
Wanaelewa. Sasa ndio maana waliona kwamba mzigo usije ukawa mzito, wakala nyoya.
Tukimalizia na hili hapa Bwana Uchebe, umelishuhudia goli la Singida Black Stars. Free kick ya maana kweli kweli, goli linakwenda nyavuni moja kwa moja. Vipi hapa?
Yes, just wow. Wow, goli zuri kwa sababu ya mpigaji Shekedi amepiga mpira ambao hata mwenyewe umenifurahisha. Umenielewa? Kapiga vizuri. Even if ukiangalia position ya goalkeeper, pale kwa goalkeeper ndo chenga. Yanga kwa nani? Nani? Omen. Chenga. Alitudanganya akiwa EF. Omen alitudanganya akiwa EF. Nisikilize mimi Uchebe.
Labda kwa sababu hajacheza mechi nyingi bwana.
Amna. Pale hamna kitu. Hamna mchezaji goalkeeper pale. Le ni pigo.
Mechi ya kirafiki unafanya maamuzi.
We toka huko. Tumemwona kwenye mechi ngapi amecheza? Nani anataka kumwona Omen golini? Leo amepewa friend match, unajua anaenda. Umeona kwanza dakika zile 19 za mwanzo. Umenielewa? So alitaka tuweke goli pale. Kuna mwingine pale alitaka tuweke, makosa yake. Hamna goalkeeper pale.
Unamkataa
We. Atoke na yeye bwana. Tuna shida na wachezaji bwana.
Mbona kama unakuwa mkali sana?
We. Kama anaondoka ondoke. Mimi nawaambia.
Bwana Msheri.
Wewe Msheri ni goalkeeper. Angalia amedaka game ngapi? Baada ya kutuchomesha na Mashujaa goli 2. Kwa maana amedaka nani? Msheri amedaka game ngapi? Ameruhusu goli ngapi? Msheri ameruhusu goli ngapi? Kwa kumbukumbu zangu nahisi kama goli moja tu. Kama sijakosea. Kwa kumbukumbu zangu. Karuhusu goli? Sasa unatuletea Msheri nani Omeni hapa? Ya we.
Bwana mimi nikushukuru sana Msheri.
Asante sana.